Like son kama baba kama mtoto, mimi naitwa Jan Jid, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. By the way, bado tupo Dodoma na tunaendelea kufanya zile ambazo na make wewe unakuwa happy, au sio? Nimekutana na Tufan Tumbadi, amefanya wimbo wa Tajiri Remix akiwa na Lava Lava. Sasa hivi Lava Lava akiwa anapanda jukwani, moja ngoma ambayo anafungua nayo au akiimba watu wanakuwa na vibe sana ni Tajiri Remix. So kuna namna fulani imekuwa hivi, labda tupige story na mshikaji pia tujue vitu gani vilikuwepo. Bwana ni aje?
Shwari bro.
Nyama harakati.
Nyama. Harakati fresh.
Kwanza unajisikiaje leo kuwa Dodoma?
Kiukweli najisikia vizuri sana kwa sababu kipaji alichonipa Mungu ndio kimenifanya leo nimefika hapa. Isingekuwa kipaji nisingefika hapa.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mtu wa wapi mwanangu?
Mimi kwetu Rufiji.
Rufiji.
Rufiji ya, kuna kijiji kinaitwa Mbwala. Ndio kwetu.
So unaishi huko sasa hivi au unaishi wapi?
Sasa hivi naishi Mbezi Beach.
Mbezi Beach.
Yeah.
Umri nini? Kama miaka mingapi?
Mimi umri wangu mimi na miaka 20.
Unaonekana bado young.
Yeah, mimi na miaka 20.
Kipaji chako mitaani huko unapokifanya ilikuwaje ukakutana na Lava Lava mpaka mkatoa Tajiri Remix?
Ya, kipaji changu tu. Lava Lava nilikutana naye kwa Mushizo. Akashindaga sana studio. Tajiri ile. Katika kuchangia changia kaona kama nina kitu. Verse.
Okay.
Yeah.
Wakati tunafanya collab na mtu kama Lava Lava, wewe binafsi yani ulijisikiaje?
Kwanza nakumbuka siku ya kwanza ambayo ananiambia kesho inabidi uje uingize verse yako. Usiku wake sikulala. Yeah.
Of course muziki wa Singeli ni muziki ambao unaenda sana. Unafanya Singeli au una Bongo Flava?
Mimi nafanya singeli.
Singeli.
Ila mimi msanii naweza nikaswitch kote kote.
Okay. Msanii gani wa Singeli ambao unamkubali au unaona kabisa huyu jamaa huyu mwamba?
Msanii wa singeli ambaye namkubali. Mimi namkubali Meja Kunta.
D Voice vipi, unamuonaje? Msanii mpya kutoka WCB.
D Voice ni kakaangu. Kakaangu ambaye tunafanya mziki mmoja. Yeye amenitangulia na vitu vingi sana. D Voice ni mtu smart sana kwanza. Ana akili nyingi, anajua nini anafanya. Kwa hiyo mimi namkubali na nitamsupport kama kakaangu. Yeah.
Umepata collab na mtu wa WCB Lava Lava, lakini kuna mtu sasa hivi ambaye anaimba kama wewe Singeli.
Yeah.
Nafasi katika collab na mtu kama D Voice unaionaje?
Collab na D Voice inaweza katokea Mungu akijalia. Yeah, sababu
Ukipata wewe mwenyewe unahisi kuna unyama gani utakuwepo?
kwanza nitafurahi kwa sababu mimi sina backup nyuma mtu akunipush. Mimi nipo mwenyewe. Kwa hiyo nikifanya na collab mtu kama D Voice itaniongezea kidogo power ya kuwa najulikana huko, kwa sababu D Voice ni mkubwa sasa hivi, anaenda kuwa mkubwa. Yupo katika level kubwa. Kwa hiyo nikifanya collab na D Voice kwanza nitakuwa na power kidogo, kwa sababu D Voice ni kashanitangulia.
Okay.
Yeah.
Collab na wasanii wengine vipi ukitoa Lava Lava?
Zipo. Kama hivi sasa nataka nifanye collab na Elisha.
Okay.
Yeah. Yeah.
Hao wengine wakubwa ushawahi kuwafuata au mieyusho?
Wengine wakubwa ndio katika process hizo, kwa sababu ni muziki afu sasa hivi wako busy. Wanafanya mambo yao kodi mdogo mdogo. Nitakuwa naenda mdogo mdogo naongea nao.
Hivi toka Wasafi Festival imeanza kuna mkoa ulikosa?
Hapana.
Kuna mkoa ulikosa kuperform na Lava Lava?
Hapana. Yote niliperform kwa sababu najikaza, najituma ili mradi nisije kujulikana, kwa sababu mimi sina backup nyuma. Kwa mtu yote atakayeamua kunisupport, kuniwekea nguvu nyuma, mimi nipo sawa, nipo fresh yani.
Lava Lava ndio alikwambia mwanangu twende kila mkoa au ulimuomba?
Mimi namshukuru Bro Lava Lava amenipa nafasi, yani kama amenipa nafasi. Kwa mdogo wangu mimi nakubariki mikoa yote uwe tunaenda, lakini kama ukifeli utafeli wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi najituma, siwezi kukubali nafasi kuipoteza. Majukwaa ni majukwaa makubwa sana. Kwa hiyo najikaza. Yeah.
Bana umetisha sana by the way, ya Singeli inafanya vizuri.
Yeah.
Kitu gani cha kuambia mashabiki zako?
Kwanza naomba mashabiki zangu mnaonifuatilia Tufani msiache kunisupport, kwa sababu mimi bila nyinyi ni uongo.
Oh.
Mimi bila wao ni uongo. Siwezi kuwa Tufani bila wao. Kwa hiyo shabiki ndio kila kitu kwangu.
Unyamwezi sana.
Shabiki ndo anakula yangu. Riziki yangu mimi ipo kwa shabiki. Kwa anaponisupport yeye, mimi ndo napata riziki, naweza kusaidia familia yangu. Na wao wataenjoy burudani kila siku.
Okay.
Yeah.
Da, unyamwezi sana.
Asante.
Bana, of course mtazamaji Manara TV, huyo ni Tufan mnyama mkali kabisa ambaye ameimba Tajiri Remix akiwa na Lava Lava.
Ukisikiliza ni nyimbo fulani hivi, yani ikipigwa lazima uamke vibe, alafu inakuwa safi sana. By the way, Mtumbadi nyuma ya kamera, SSB Graphics anafanya tunang'ara katika namna ya ubora zaidi. Endelea kufuatilia Manara TV kwa sababu ndio sehemu ambayo unaweza kupata kila kitu: michezo, burudani, siasa na vingine vingi sana. Usiondoke, tufollow pale Instagram kama Manara TV underscore, utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Jan Giz, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. See you until next time. Wow.